Na mtazamaji, kinara wa ODM Raila Odinga ameendelea kusifia yaliyomo kwenye mswada wa mabadiliko ya katiba maarufu kama BBI, akisema wanaotia doa ama hawaelewi au wanaadaa wananchi.
Na akizungumza katika mazishi ya Mama Selina Wangamati, mamake gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati, Odinga anasisitiza kwamba BBI itaboresha maisha ya Wakenya.
Na Stephen Letoo alikuwepo, hii hapa taarifa yake.
Ni katika mazishi ya Mama Selina Nasike Wangamati ambapo viongozi mbalimbali walijumuika katika uwanja wa Posta, kaunti ya Bungoma. Kinara wa ODM Raila Odinga akidondoa mapendekezo ya mswada wa marekebisho ya katiba na kuwataka Wakenya kupitisha endapo kura ya maamuzi itaandaliwa.
Hiyo milioni sasa wanaanza kusema, oh, mtu mdogo, mama wa mboga, si mtu wa mkokoteni, si wilbaro. Hiyo ni takataka yote hiyo.
Viongozi walioandamana nao wakipigia debe mabadiliko yanayotazamiwa.
We must refocus our people. We must make sure our people benefit.
Kuna jamaa mmoja rafiki yangu, jirani yangu, mnamjua vizuri. Sijui yuko no, sijui yuko yes, sijui yuko wapi.
Na tunaona Bungoma wametoa mwelekeo, na sasa Western Region yote iko behind BBI.
Kwa hivyo BBI ni kama dhahabu au almasi. Hii ni kama almasi.
Baba Raila Odinga anajua kupanga siasa, anajua kuchora siasa.
Spika wa Seneti Kenneth Lusaka akifichua ajenda ya bunge kuhusu mswada huo katika siku zijazo.
But I want to confirm that we have received so far 38 copies bills kutoka kwa kaunti zetu. We only needed 24. Tuendelee na kazi.
Tena tunaleta hapo kinaitwa Youth Development Fund, hazina pale ambaye vijana wanaweza kwenda na kukopesha pesa ya kuanzisha miradi ya maendeleo na hawalipi riba.
Na wale walipinga, had we listened to them 10 years ago, we would not have devolution in our country.
Kando na siasa, familia ya mwenda zake imemwomboleza Mama Nasike kama mama aliyeunganisha jamii. Mwili wa marehemu hatimaye ulizikwa nyumbani kwake Kanduyi dakika chache baada ya saa 11 jioni. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kaunti ya Bungoma.